Kila mahali watu wanapigwa risasi na wengi wanapigwa risasi wakitoroka. Wanapigwa na wanini. Alafu jamaa mwingine anasema ati sisi tunaenda kwa nini kwenye mshwari kwa azima maiti ili tuonyeshe waandishi wa habari. Huyo jamaa ako na akili timamu kweli? Ana kichaa? Ndio tulimwambia bwana Koome, koma kabisa wewe. Wakenya wamekufa kwa jumla kufikia jana zilikuwa watu 72 ambao walikuwa wamekufa, na karibu 300 wako ndani ya hospitali na majeraha tofauti tofauti hapa na pale. Hatukukuwa tunatarajia ati baada ya Wakenya kukuwa na katiba mpya ambayo Wakenya walipigania kwa muda mrefu zaidi, ati tungekuwa na serikali ambayo inaweza kusherehekea kupigwa na kuuawa kwa Wakenya. Unasikia bwana Koome anasema tutaendelea na mtu athubutu ataona cha mtema kuni. Alafu mkubwa wake anasema polisi wamefanya kazi mzuri. Polisi wamefanya kazi mzuri, tumewanyorosha. Tumewanyorosha, tuwakalia ngumu. Huyu ni mtu ambaye anajiita rais wa taifa la Kenya. Anashangilia ya kwamba amenyorosha wananchi, amepiga risasi na wameua wa Kenya. Je, hiyo ni serikali ya taifa kweli?